Marhaban bikum, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tupo katika kuitafuta furaha, na miongoni mwa furaha bora aliyotupa Allah kama zawadi ni Quran, yani kitabu chake. Na leo alhamdulillah nimekutana na mwalimu wangu, yani alionihifadhisha mimi Quran ambayo huwa nawafikishia nyie. Nadhani mnatamani kumfahamu, na leo niko naye hapa. Asalamu alaikum ya ustaz.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali yako?
Namshukuru Allah, alhamdulillah.
Wanafunzi wangu watapenda wakufahamu kwa jina na uko maeneo gani?
Kwa jina naitwa Abdul Karim Umar bin Msanze, ndipo maeneo ya Kiwalani.
Kiwalani. Ewa. Bwana, tahfidhi yangu ya kwanza mimi nahifadhi nikatoka na shahada ya chuo hicho ni Kiwalani. Hii markazi ipo njia ya kwenda Kiwalani Vingunguti, stendi ya Vingunguti. Hii ndio markazi yangu ya kwanza niliotoka na tahfidhi, kisha ndio nikaendelea. Na huyu ni ustazi wangu alionihifadhisha mimi alhamdulillah. So leo nataka atuburudishe kupitia Quran. Ustaz, natamani tu uniambie sura gani ambayo wewe unaipenda.
Ewa.
Natamani, nahisi kama namkosea sababu ilihitajika nisome mimi, lakini kwa heshima yako naomba uniambie sura ambayo unaipenda.
Katika sura ambazo nazipenda miongoni mwazo ni Suratu Hashr.
Suratul Hashr. Weka dakika moja au mbili na hakikisha umeshare video hii kusambaza furaha kwa wengine kusikiliza sura hiyo. Okay.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash-shahadati huwa ar-rahmanur rahim. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus as-salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir. Subhanallahi amma yushrikun. Huwa Allahu al-khaliqul bari'ul musawwiru lahul asmaul husna. Yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardi wa huwa al-azizul hakim.
Allahu akbar. Barakallahu fika ya ustaz. Allah akulipe kila la kheri.
Amin ya Rabbi.
Nimefurahi sana kukutana na wewe.
Amin.
Huyu ni ustazi wangu alionifundisha mimi. Na pia kingine ningetamani tupate nasaha fupi kuhusiana na Quran. Amesoma verse nzuri sana, lakini natamani yeye atupe nasaha kutokana na hii Quran, na hizo aya ukitamani kuzifahamu zipo katika Suratul Hashr peji ya mwisho, funua alafu zipitie. Lakini ustadh, ni nasaha gani fupi utapenda kutuachia kama sisi wanafunzi wako?
Naam, katika miongoni mwa nasaha kama Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza katika hadithi ambayo imepokelewa na Uthman bin Affan, amesema kwamba bora wenu ni yule ambaye mwenye kujifunza Qur'ani kisha akaifundisha.
Kaifundisha. Aiwa.
Kwa hiyo miongoni mwa nasiha kama sisi Waislamu, vizuri hichi kitabu chetu ambayo ndo katiba yetu ya Uislamu, kila miongoni mwa ambaye ni Muislamu lazima aijue, ajifunze, aihifadhi, kisha afuatilie miongoni mwa tafsiri, kujua maana zake, ili namna gani apate mwongozo uliokuwa ni sahihi ambao atakuwa na yeye anajua dini yake, kuliko kuwa wewe ni Muislamu alafu ukawa ni Muislamu jina tu, lakini dini yako huifahamu.
Aiwa. Aiwa.
Sasa miongoni mwa nasaha zangu nizo natoa kwamba kila Muislamu apupie katika kujifunza Qur'ani na kujifunza sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hasa hasa na kuisoma Qur'ani vizuri kwa ahkamu zake na sheria zake zote ambazo zinaelezwa. Mtu atakapokuwa anaisoma vizuri Qur'ani kwa sauti nzuri kama alivyotuhimiza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani yenyewe itakuwa ina ladha, kwa sababu Qur'ani yenyewe ni ladha tosha, lakini ikiwa inasoma kinyume cha ahkamu na tofauti, basi ndio hivyo Qur'ani inapotea ladha yake. Kwa hiyo hizo ni katika nasaha zangu na wassalamu alaikum.
Shukran sana. Barakallahu fik. E bwana, mimi nimepata jambo jipya. Kuna watu ambao wanahangaikia katiba mpaka leo. Unasahau katiba yako ni nini? Quran. Allah amekupa hiyo na ametueleza tuhukumiane kupitia Quran. Kama wewe ni Muislamu, fanya jambo kupitia Quran, hukumu jinsi anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi tutasimamia hapa. Ningependa ustaz, sitamani kuongeza jambo, ila ningependa tuwage Waislamu kwa kuambia alhamdulillah, we are Muslim.
Alhamdulillah.
We are Muslim.